Asante sana mwanamichezo Esther Mtebe kwa kutupitisha habari za michezo na burudani usiku huu wa leo. Asante sana kwa wote ambao mlikuwa nasi. Mimi naitwa Juma Mohamed, lakini pia nimshukuru pia bibie Genevieve Magogo ambaye nilikuwa naye kwenye upande wa tafsiri wa lugha ya alama. Asante, naendelea kutazama Channel 10 Plus, kilicho bora kabisa, lakini nikuambie kwamba kijacho ni utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA. Endelea kuchukua tahadhari ya kujifunza zaidi kutokana na hali ya hewa inavyoendelea. Asante na usiku mwema.
Habari za wakati huu na karibu tena katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo. Na hali ya ubaridi bado inatarajiwa katika maeneo mengi, na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 7 katika mkoa wa Mbeya, ikifuatiwa na nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe. Lakini kwa mifumo ya upepo kwa siku ya kesho inachokuwa inatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa upande wa kaskazini mwa ziwa Tanganyika, na kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Rukwa, ziwa Nyasa pamoja na ukanda wote wa pwani, lakini pia kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa upande wa ukanda wa ziwa Victoria pamoja na kusini mwa ziwa Tanganyika. Na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inatoa angalizo la uwepo wa vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 vinatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria pamoja na ukanda wa kusini mwa ziwa Tanganyika. Hivyo wakazi wa maeneo hayo, hatua stahiki ni vyema kuchukuliwa. Lakini pia kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Wakati maeneo mengine ya nchi yanayosalia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rebecca William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.